Kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga amehimizwa na makamu wa rais Rigathi Gachagua kufikiria kusitisha maandamano ya kuipinga serikali ili watu warudi katika maeneo yao ya kazi. Akizungumza Jumatatu Machi 20 mjini Mombasa wakati wa shirika la mpango wa chakula duniani WFP likitoa ngano ya msaada, Gachagua alisisitiza kuwa maandamano hayo ni mabaya kwa uchumi wa Kenya uliodorora. "Ghasia na usumbufu unaosababishwa na Azimio mchana wa leo unaharibu uchumi wetu, hivyo tunawasihi waache." Nikinukuu, "Uchumi ulikuwa umeanza kuonyesha dalili za kufufuka na tulikuwa tukipata msaada mkubwa kutoka kwa washirika mbalimbali na watendaji wa fedha kutoka nje, lakini shughuli zinazoandaliwa na upinzani ni mbaya kwa biashara na uchumi. Ili wale ambao hawakufanya hivyo fungue biashara zao ili warejelee kazi. Tunataka kuwasihi waandalizi kukomesha zogo," kulingana na Gachagua. Wakati huo huo, DP Gachagua alisisitiza kuwa maandamano katika eneo la biashara la kati Nairobi yamegharimu nchi takriban shilingi bilioni 2. Kwa kuzingatia kile kilichotokea Kisumu ambapo watu wa Azimio waliiba mahema, viti na vyakula, wafanyabiashara wachache sana katika CBD ya Nairobi walichagua kutofungua maduka na makampuni yao kwa hofu ya wizi na uharibifu wa mali. Nchi imepoteza takriban shilingi bilioni 2 katika masuala ya biashara kutokana na vitisho vya watu wa Azimio kupora biashara kutoka kwa wamiliki wao, alidai. Kama unavyoona kwenye skrini yako ni chapisho la Nairobi Leo likiweza kuchapisha hivi, nikinukuu, "We want to urge these people Azimio to call off the chaos and mayhem this afternoon because what they are doing is destroying our economy." Kwa taarifa zaidi kuhusiana na suala hili, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya ili upate kusubscribe kwa taarifa zaidi.